Sasa wale mnasikia wakitupigia kelele ati tunafanya makosa kufanya empowerment, hawa ni watu hakuelewa bottom up economic transformation agenda. Tulikuja kwenyu tukaambia mpango wetu ni wa bottom, si ndio tuliwaambia? Si tulikuwa naambia bottom? Mama mboga atoke pale bottom mahali ya kunyeshewa, atoke bottom mahali ya kuchomeka na jua, aende up kwa soko ya kisasa ya ghorofa, ambaye hata akiwa mama mchanga ako na mtoto mchanga, ako na karum spesheli ya kunyonyeshea mtoto na kulalisha yeye, ili biashara iendelee kama azumbuliwe na mtoto. Tuendelee tusiendelee jameni? Nyinyi mnasema tuendelee? Rais akisongesha mambo ya empowerment, ya ujenzi wa Kenya, ajenge masoko, ajenge barabara, ajenge affordable housing, ajenge mashule na KMTCs, na sisi tumsaidie hii empowerment. Tumsaidie. Tumsaidie. Tuendelee na hii empowerment. Wale wanasema tuache empowerment, tuambie shetani afanye nini? Tuambie siasa ya uchochezi ifanye shetani nini? Siasa ya ukabila shetani afanye nini? Siasa ya uchochezi shetani. Tuendelee na hii ya maendeleo na hii empowerment. Ndio maana tumekuja tusaidiane na mbunge wenyu Mheshimiwa Wangwe, sababu huyu ni kiongozi wa maana na tunamheshimu sana. Mnajua kwa bunge la kitaifa Mheshimiwa Wangwe ni chairman wa committee ya public investments, ndiye anakagua kuhakikisha pesa ya serikali inatumika vile ifaavyo. Si ni vizuri tushirikiana na yeye? La mwisho nikimalizia ni mnatoa pesa saa hii ama tumekuja stories, tumekuja kutoa pesa? Nitoe nisitoe? Nitoe? Hata ikiwa umma, si pesa ni yangu. Yule mtu nafaa kuuliza ni bibi yangu, na nilimuuliza naenda na Vaholo, na siwezi kutongoza bibi, nitatafuta bibi mwingine, lakini vile nimeona hapa na nafikiria sitoki bure. Nijipange nisijipange? Yeah? Nijipange? Iko warembo nimeona hapa hapa, nitajipanga. Mimi sitoki hapa leo. La mwisho ili nitoe pesa. Mumeona tumekuwa na siasa hizo mnasikia za wale wachochezi na wakabila. Sisi tumewaambia hatutajibizana na nyinyi mambo ya matusi, ukabila na uchochezi. Lakini pia hatutawakubalia mchochee wa Kenya na mchochee vijana wa Kenya kwa mambo ya ghasia ama mambo ya kuleta fujo Kenya. Mwaka uliopita walienda Nairobi, wakadanganya watoto, wakaleta wakora kupora mali ya watu Nairobi na kuharibu mali ya umma. Tunajua wako na njama ya kuendesha hiyo fujo. Tumeambia Inspector General wa polisi, haijalishi mtu ni nani ama nani, kama unaleta fujo, kama unapanga fujo, shika, peleka kotini. Wale wabunge wawili wa Nairobi ambao walipanga njama ya kuleta wakora Nairobi na wakaenda kotini mwaka uliopita ati wasishikwe na wasishtakiwe, na hiyo kesi bado imekwama kotini. Tunataka tuulize our judiciary, please expedite those cases. We should not allow criminals, whether they are pretenders or whether they pretend to be leaders, but they have criminal records, to hide behind court orders so that they are not prosecuted. And you give them an opportunity to now start planning new violence. And we want to ask the Inspector General of Police, those members of parliament and their sponsor, because their sponsor is known. He sponsored them when he was part of government. He is still sponsoring them to carry out more violence this year. After predicting that 2027 will be another bloodbath and telling us that 2007 was like a Christmas party to him. We want to tell you, you sponsor of violence, you Mr. Bloodshed, Kenyans do not want violence. Kenyans do not want bloodshed. If you imagine Kenyans will fight tomorrow, the day after, Or any day to 2027 so that you may satisfy your thirst for bloodshed, please look for another country. Kenyans want to live peaceably together as one people under one flag because we all know the value of peace. Sisi nyinyi mnajua dhamana ya amani. Huyo mchochezi ambaye anachochea ghasia Kenya, kila mahali anaenda anafuatana na fujo, akifikiria atatafuta public sympathy na kurusha mawe, kupiga watu. Tumwambie leo Wakenya wanajua dhamana ya kuishi kwa amani, na Wakenya wataishi kwa amani. Wale wabunge alipea pesa akiwa naibu wa rais, wakachochea ghasia Nairobi, wakajificha na oda ya mahakama. Tunauliza mahakama, toeni hizo orders, hawa wabunge washtakiwe so that they answer for their crimes against the people of Kenya, because it is them that are causing chaos all over wherever they go. Kweli si kweli jameni? Ama mnataka watu ati nikitembea hapa natembea na vijana na marungu wapige watu? Simeona wa Nairobi vile wanafanya. Na ndio tunawaambia fujo haitakufanya kiongozi wewe. Chuki haitakufanya kiongozi wewe. Matusi ukiamka asubuhi ni kutukana rais. Kama sio rais ni wabunge unatukana. Haitakufanya kiongozi. It is only exhibiting how empty and how blank your mind is and how you are devoid of ideas on how to progress Kenya. Leave those leaders who have ideas and policies that are moving Kenya forward to go ahead with their work and stop inciting Kenyans against others. Kweli si kweli? Dute besha. Munajua besha? Besha. Dute besha ni kuuliza nitoe pesa. Nitoe nisitoe? Si ndio imenileta hapa? Sasa yule mkabila mtasikia akisema ati oh, Kimani Ichung'wah ameenda kupea Waluhya pesa badala aletee Wakikuyu. Kwani nikitoa ya Waluhya nimetoa ya bibi yako? Si ni yangu? Si ni nyinyi na nyinyi mtakuja mtoe kwangu tupee watu ya kwangu? Si huyu wangu atakuja na hawa wabunge Waluhya? Tuendelee namna hiyo. Nimewaletea nusu milioni ili mtujengane pamoja. Turudi tusirudi? Tutembee tena? Tutembee tena? Tuendelee kutembea pamoja. Nikirudi Nairobi, nikiona yule deputy president wa Kenya na president wa Kenya, niwaambie na Vakolo, mumeamua ama bado mnaregarega? Nimwambie mumeamua nini? Ati mumeamua nini? Mumeamua nini? Na Vakolo, na Vakolo, William Ruto, Wangwe,